Askofu wa kanisa la Anglican, ambapo ndipo Rais Donald Trump alienda kumshukuru Mungu kwa ushindi ambao aliupata, amemuomba Rais Donald Trump kuwa na moyo wa huruma, kuwahurumia wale watu ambao ni jamii ya wapenzi wa jinsia moja. Hotuba ambayo imemkasirisha Donald Trump kufuatia maneno hayo ambayo ameweza kuyaongea askofu huyo katika hotuba ambayo ameweza kuizungumza. Hali ya wasiwasi yazidi kutanda nchini Kongo kutokana na mapigano ambayo yanaendelea kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la waasi la M23. Hali hii inapelekea watu kuendelea kukimbia nchini humo kutokana na mapigano hayo, ambapo inasemekana kwamba kikundi hiki cha waasi cha M23 kinasaidiwa na jeshi kutoka nchini Rwanda. Afisa mmoja wa Kipalestina amesema mamia ya watu wanakimbia nchini humo kutoka katika mji wa Jenin mara baada ya operesheni ya kijeshi ya vikosi vya Israeli kuingia nchini humo, ambapo mpaka sasa watu kadhaa wameweza kufariki dunia, majeruhi na vitu vingine kuweza kuharibika. Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.